Mambo ambayo wanawake wanapaswa kuwa nao makini ili kuepukana na changamoto za ugumba katika siku zijazo. Yapo mambo kadhaa ambayo wanawake wanapaswa kuwa nayo makini ili kuweza kuepukana na changamoto za ugumba katika siku zijazo. Jambo la kwanza ni matatizo yale ya ovulation. Kama unajihisi unapata changamoto ya masuala ya ovulation, yani tukisema tu ovulation ni ile tu releasing of matured egg, unahisi katika period yako nzima kuna vipindi fulani huvipati. Kama ukianza kujihisi changamoto hizo, huenda ikawa ikiashiria za kwamba utakuwa na changamoto ya uzazi. Kwa hiyo jaribu kwenda kucheki afya. Hapo unaweza ukawa na changamoto labda ya polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo jaribu kwenda kucheki afya yako kama unajihisi kabisa ovulation yako sio nzuri. Jambo jingine la pili la kuzingatia ni umri. Jaribu kuepukana na mahusiano yasiyoeleweka hadi katika umri unaozidi kuendelea bado hupo katika mahusiano yanayoeleweka. Kadri umri unavyozidi kuongezeka, ile uzalishaji wa mayai yenye nguvu ama yenye rutuba hupungua, na mara nyingi huanzia umri wa miaka 30 mpaka 35. Hapo ni kipindi ambacho mayai mazuri huanza kupungua, yaani ule uwezo wa mwili wako kuzalisha mayai mazuri huanza kupungua katika wakati huu hapo. Kwa hiyo jaribu huku nyuma kuingia kwenye mahusiano yaliyokuwa sahihi ili uweze kupata uzao ama watoto. Kitu kingine cha kufanya ama cha kuwa nacho makini ni tunasema ile maambukizi katika mfumo wako wa uzazi. Kama utakumbana na changamoto mbalimbali za maumivu, labda hali yoyote ya kiafya ambayo unaona sio sahihi ama sio sawa ama sio ya kawaida katika mwili wako, hasa katika via vyako vya uzazi, tumbo, ni vitu vya kuwa navyo makini sana, kwa sababu huenda ikawa ni kiashiria cha maambukizi katika njia zako za uzazi, maambukizi kama ya STIs, sexual transmitted infections, kama vile magonorea, kaswende, kisonono, magonjwa yote ya uzazi ama endometriosis. Ni kiashiria, kama utajisi na dalili hizo, basi ni viashiria vya kwamba una maambukizi na huenda ikaja kuletea shida baadaye katika kuzaa, kwa maana kwamba unaweza kupata changamoto ya ugumba kama hutokuwa nayo makini. Jambo jingine la kuwa nao makini ni nasema tu ni hormone imbalance. Kama utakuwa na changamoto ya hormone imbalance, jaribu kwenda kufuata matibabu sahihi ya changamoto hiyo ya hormone imbalance. Kama unajihisi kabisa wakati wa tendo unajihisi maumivu sana, au unatokwa na uchafu mara baada ya tendo, au labda hormone period yako haiko sawa, haipo katika mzunguko unaotabirika, ni vitu vya kuwa navyo makini sana na kujaribu kwenda kutafuta msaada wa kimatibabu katika maeneo yaliyokuwa sahihi. Health Program lengo lake ni kutoa awareness na understanding kuhusiana na afya kwa ujumla, ili mtu aweze kujifahamu kwamba afya ni kitu muhimu sana, anapaswa kuwa nacho makini na kuangalia njia sahihi ya kwenda kufuata matibabu. Hii ndio lengo la Health Program, ni kutoa awareness katika jamii ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na afya nzuri, analinda afya yake, na kama anapata changamoto ya maradhi basi ni kujua namna gani ambavyo anaweza akaenda kujisaidia katika maeneo yaliyokuwa sahihi. Kama ni mgeni wa Health Program, unaweza uka hit neno health, I mean subscribe ili usipitwe na chochote kinachoendelea ndani ya Health Program. See you until next time, and remember to stay safe because remember that I love you.